Zenu kibogoyo, nataka paja mie, akinitoshi kipapatio, nataka paja mie, nasema nataka paja mie.
Wewe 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 wewe, wacha.
Ali J, warudishe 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 Tanzania.
Haya, asante. Malusi njoo. Mama mzazi.
Za kusema ninacho ni kwamba nataka mtoto wangu, nampa sufuria hii na kanga. Sisi wamama tukikaa jikoni tunajifunga kanga. Naomba
Ai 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 ai. Ai. Alililili.
Kwa hiyo tukikaa jikoni tunajifunga kanga, unajisitiri. Na vile vile ninampa sufuria hii pamoja na mwiko, umpikie mumeo chakula ale ashibe pamoja na familia yako. Kingine ambacho nataka kumpa ufagio, afagie, afanye usafi kwenye nyumba yake, awe mwanamke msafi na atakuwa mtu mwenye heshima.
Amen.
Nataka kumweleza kwamba wakati ni muhimu sana. Wakati ni muhimu sana. Mume wake atakapoamka kwenda kazini awe anaangalia wakati. Sasa ni saa 12 asubuhi, amke, apike chai, abandike maji ya kuoga, amtayarishie mume wake. Taa hii ni mwanga umulikie katika maisha yake na katika familia yake, na Mungu akubariki sana.
Asante. Baada ya mama ukabidhi hilo kwamba wakati ni muhimu, mwanamke kanga, huo ndio ukweli. Na jamaa alisema akikasirika atanunua vitenge vingi tu ili angalau hasira ziishe. Naomba sogeze ile kapu huku, wakati huo kamati wajiandae. Wanaomtunza mama harusi, maana marafiki zake wanamtunza mama harusi. Baada ya mama harusi kutunzwa, kamati wajiandae. Baada ya kamati, nasaha na shukrani. Niombe wale wanaomtunza mama harusi wa Moshi, wanaofanya biashara, rafiki zake. Haya, na wifi yake mama harusi, wifi yake na mama harusi.
Masela, Madinda, Wauni, Masela, Masela, Madinda.
Haya, wana wa Moshi.
Dar es Salaam kuna joto. Dar es Salaam kuna joto. Dar es Salaam kuna joto. Masela. Wapi DJ Faza sound engineer? Dar es Salaam kuna joto. Dar es Salaam kuna joto.
Haya, toa nafasi, toa nafasi, toa nafasi, toa nafasi. Toa nafasi, toa nafasi kwa wengine. Toa nafasi kwa wengine.
Kano Beli. Achia nyonga. Wapi mama Nashe?
Hedaru ajiandae.
Wapi mama Mudi?
Toa nafasi, toa nafasi. Hedaru ajiandae.
Asante.
Asante sana, asante. Makofi, angalia hizi sura hizi za hela hela. Hela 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 hela. Haya, marafiki zake kutoka Hedaru. Hedaru moja. Piga picha, tuachie nafasi. Twende studio kwa ajili ya Hedaru. Kamati wajiandae. Asante. Asante. Machozi mengine bwana matamu. Ah, tena. Wakati wengine wanalia wakisikitika, wanalia ukipata raha. Hebu sema neno moja tu kwa marafiki zako.
Asanteni sana, nawapenda sana, nawashukuru kwa sababu kama sio nyie tusingekuwa hapa. Asanteni sana.
Wow. Asante sana maharusi. Anasema anawapenda sana, anawashukuru sana. Kamati tafadhali, kamati.
Inaye mwenyekiti ambaye ndo msemaji. Nimuombe mwenyekiti kabla hajakabidhi hiyo kadi, sasa useme mawili matatu kuhusiana na kamati yako, kisha ukabidhi, useme mawili matatu, utaje zawadi ambayo umetoa, kisha ukabidhi kadi hiyo, halafu watambulisha na kamati yako mmoja baada ya mwingine, kila mmoja akijitaja yeye ni nani katika kamati hii. Baada ya hapo tutatoka.
Asante sana. Kadi hii nimebeba kwa mkono mmoja, lakini kitu kilichoko ndani ya kadi hii kina uzito ambao haufai kubeba kwa mkono mmoja. Nilikuwa naomba tu nikabidhi kadi hii na msichana atapokwenda kuisoma maneno yaliyoko ndani ya kadi hii, nadhani yatamjenga, yatamuimarisha na yatamsaidia sana katika maisha yake. Na pia atajua sisi tunampenda sana, lakini kwa sababu kuna sheria basi tunamruhusu aende akapendwe na watu wengine. Naomba simame nimkabidhi zawadi yake. Nilikuwa nataka niwatambulishe tu wanakamati wenzangu ambao ukiwaangalia kwanza, mwenye kilo chache ana kilo 150. Huyo ni mwembamba kuliko wote, amekonda kuliko wote, alafu hajala, akila anakuwa na 200. Kamati hii ni kati ya kamati ambazo zinaongoza hapa mjini Moshi, ambazo zina utaratibu mzuri, ustaarabu mzuri, wasafi, wapangaji wa mambo vizuri, na tunakodishwa mara kwa mara hata kama shughuli sio za kwetu, na tunazifanya vizuri na tunalipwa gharama kubwa. Ukitaka kutupata utapitia kwenye namba 070707 ambayo namba hizi zinapatikana tu ukipiga. Wanasema wengine ukipiga hovyo ndio ile unapiga alafu unaanguka chini, lakini ukitaka mmoja wapo kati ya hawa watakupa namba zetu. Mimi niseme tu machache kwamba ningependa nijitambulishe mimi kama mwenyekiti wa kamati, na jina langu naitwa Ayubu Mustafa Kimomwe Mshana Original kutoka Usangi Milimani. Sina vigimbi kwa sababu nimekaa Moshi sana, lakini ningependa pia wajitambulishe wanakamati wenzangu kwa majina yao, kwa madoido yao, nisije nikawaharibia movie. Kwa hivyo nilikuwa naomba nianze na wa kwanza ambaye ni dada hapa. Hebu jitambulishe wewe ni nani, alafu uambie wewe uko kwenye kamati kwa nafasi gani.
Asante mwenyekiti. Mimi naitwa Mese Julius Kaguo. Katika kamati hii nilikuwa kama katibu.
Mmeshiba?
Ndio.
Mzunguko mliuonaje?
Safi.
Mimi naitwa Jamila Haldi Mkwizu. Mimi ni mwanakamati, yani yale mambo ya mziki nini, usafiri, mimi ndio nimehusika. Harusi oe! Send off oe!
Mmekunywa?
Ndio.
Mmeshiba?
Ndio.
Mimi naitwa Mama Gile. Kwenye kamati hii nilikuwa kamati ya vinywaji.
Naitwa Mrs. Jua, nilikuwa mjumbe. Naitwa Mrs. Aidan Mdetele, mjumbe.
Betty Silayo, mjumbe.
Flora Matias Masawe, mjumbe.
Mama Kamila, mjumbe. Helen, mjumbe.
Mimi naitwa Modest Siame, mjumbe.
Betty Mwende, mjumbe.
Mrs. Msangi Keki.
Ana Hermani Shombe, mapambo.
Mrs. Amineli J Mbwango, kamati ya chakula. Vipi, mmeshiba?
Naitwa Mrs. Siame, nilikuwa mtunza hazina wa kamati hii.
Esther Mdee, kamati ya mapambo.
Lori Mwisi, mjumbe.
Labda niseme neno dogo kidogo, neno ambalo labda tumpe msichana kidogo huko anakoenda, kwa sababu anaowaona hapa ni marafiki, ndugu na jamaa. Wote hawa wamekuja kwa ajili yako. Heshima uliotupa sisi kwa kweli ni heshima ambayo mara nyingi wengi hawaipati. Na ukiona hivi watu wanaruka mpaka unakuta viatu vimebanduka soli, ni kwa sababu ya heshima uliotupa. Isingekuwa hivi basi tusingekuwepo. Lakini ni somo kwa watu wengine, wasichana wengine na wavulana wengine, kwamba wanapokuwa wamejipanga kama wewe ulivyojipanga ukajituliza ukatulia, basi watapata heshima ambayo umeipata wewe. Labda niishie hapo.
Asante sana, mpigeni makofi mwenyekiti. Makofi hayatoshi kwa mwenyekiti, hayatoshi. Asante sana kutoka studio. Huyu alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi na kamati nzima kama wanavyosema, na kweli kila ambaye amekonda basi na kilo 150. Hii ni shughuli. Naam, kwa heshima na taadhima, mkiona ukumbi umependeza kabisa mapambo, alifanya Mama Jamali. Mpeni makofi Mama Jamali tafadhali. Mama Jamali, nyanyua mkono juu kama upo hapa. Mkono wako tu na ha jana na leo. Naam, ukiona chakula kimekuwa ni kitamu anasema hizo kilo ziongezeke, ni Mama Jamali. Mpeni makofi ya nguvu kabisa kwake. Ya, ukiona keki ni tamu zaidi, ladha, kila kitu kimekaa mle, ukisikia unakula alafu unataka kusinzia kidogo. Na hata ukihesabu pesa unaongeza tu mbili mbili. Alikuwa Mama Msangi. Peni makofi ya nguvu Mama Msangi. Makofi ya nguvu kwake Mama Msangi tafadhali. Naam. Ukisikia mziki humu ndani anatuendeshea kijana wetu mshika mitambo, si mwingine ni Fadhili. Yeah. Tulikuwa naye kijana James, nafikiri ametoka nje. Peni makofi James. Anayenguruma na kusema na sauti nyororo, sauti ya kiume, sauti iliyotulia, sauti nyororo, sio na mkwaruzo hata chembe. Si mwingine kwa jina naitwa Shidafa mtoto Omari, mzee wa Tanga. Pa makofi ya nguvu kwa MC. Sisi kanzu ni kawaida yetu, ni vazi letu. Nilisema kuna joto nikavua koti, nikavua kofia, kinachofuata ni kanzu, lakini tunamaliza kazi. Makofi na vigelegele vya nguvu kabisa. Naam, kwa heshima na taadhima, nikiamini waajiri wangu nafikiri watakuwa wamefurahi. Napatikana kwa namba 0754. Sikiza namba hii, namba rahisi sana, lakini na masharti. Upige tu ukiwa na shughuli. Ukinisema ukipiga haitakuja. Ukinitaka kwa jambo lingine haitaingia. 0754 00 55 32. 0754 00 55 32. 0715 00 55 32. Namba rahisi, ukiwa na shughuli ukipiga hata saa 7 za usiku inakuja. Lakini ukipiga kwa vingine haiwezi kuja, anasema not reachable. Asante. Tulikuwa na wapiga picha wetu wawili, picha ngumu kwa Kiswahili na mpiga picha. Asante sana kwa heshima na taadhima, wageni waalikwa, wazazi wa pande zote mbili, tunakwenda mwisho mwisho wa shughuli yetu, lakini niombe upande wa familia ya bi harusi mtarajiwa, wenye neno lile neno la kumwasa binti yetu kabla hajaondoka hapa, naomba nilisemwe. Wakati huo wakwe zetu tunajiandaa kwa ajili ya neno la shukrani. Upande wa wakwe zetu aliyeandaliwa kwa neno la kusema siku ya leo, naomba sogea.
Na kisha utie utaratibu wa ndoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha mpaka stage hii tuliyokuwa nayo, mambo yetu yakiwa yamekwenda sambamba sawia bila wasiwasi wote, mambo yamekwenda vizuri. Namshukuru Mungu kwamba sherehe hii imependeza sana. Mimi mwenyewe rohoni ndani mafuta matupu, ingawaje nje nimepauka. Lakini sasa kwa maneno haya nina uhakika kabisa nje napo patang'aa mafuta, kwa sababu sasa nina neno la kusema baada ya kufikia hapa. Familia hii kwanza iwashukuru watu wote waliokuja katika shughuli hii, iwapongeze watu wote waliotoa michango yao, heshima zao, muda wao na mambo mengine. Kwa pamoja nataka tuwaambie asante familia ya Kimomwe pamoja na familia ambayo ni ya upande wa pili. Lakini neno la nguvu ambalo nalisema, shukrani pia iende kwa msichana ambaye ametunza heshima yake mpaka kufikia mahali sasa anakuja, wapara anasema edha na mbenge, anakuja na mlango kwamba jamani, nimekuwa na naomba sasa niolewe, niachane na familia yenu, niende kwa familia nyingine. Tabia zingine naomba wafundishe tabia zetu, kwa sababu tabia zetu ni nzuri sana. Tuna uhakika tumekulea katika maadili ya hali ya juu kwa heshima. Tunakupenda sana katika familia yetu, lakini tumekubali kukutoa kwa sababu tunajua utatutunzia heshima yetu na utatutangaza katika familia zingine kwamba familia yetu iko katika kiwango gani cha heshima. Siku ya Ijumaa kesho kutwa tutakuwa na ndoa. Kwa hivyo tunawakaribisha wageni wetu katika msikiti wa Soweto pale, tutafanya ndoa pale. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Itakuwa mchana wa adhuhuri. Kwa hivyo naomba karibuni sana. Hatuna kadi, tunakuja kama tunakuja nyumbani, tunafanya ndoa, tunaombea dua, wanaenda salama.
Amen.
Lakini katika nafasi hii pia ningeomba tu nieleze kitu kidogo ambacho sisi Wapare hatuachi kukisema. Ingawaje sio wakati mwafaka kwa sana. Ijumaa Mwenyezi Mungu akikujalia utakwenda katika familia ambayo sisi hatuifahamu maadili yake, hatuijui, lakini ninajua kwamba ni katika familia za Kitanzania, kwa hivyo zina maadili mazuri. Yafanye yale mazuri yote tuliyokufundisha huku kwetu na uyaache yale yote unayoyaona hautukukufundisha. Kama umejifundisha mwenyewe, lakini tunajua tuliyokufundisha uyapeleke kule. Tuna uhakika watayapenda kwa sababu tuna tabia nzuri, tunapenda wageni, tunapenda watu wote, sio wachoyo. Kwetu tuna sifa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ambayo inatusaidia sana mipaka. Kwa hivyo niwashukuru sana na niwaombee dua Mwenyezi Mungu awajalie, awalinde na awape maisha marefu, awape ndoa nzuri ambayo inadumu maisha yenu, mukue, muzae watoto, watoto wawaheshimu kama mlivyotuheshimu, na waongezee riziki, kipato, na nyie muonekane watu mbele ya watu, awaongezee heshima, muheshimiwe kama sisi tunavyoheshimiwa, na awape riziki